Wewe kwenye mahusiano unayapa asilimia ngapi kwenye life yako?
Ah, mimi kwa kweli
Yani like na yana nafasi pia, lakini kwa asilimia hii.
na 90% kwa kweli. Me, I'm a girl.
Wacha.
I'm a cute girl na ni msichana tu mzuri, mrembo.
Yeah. Aha.
Natokea Chuga lakini mambo mengine ni malaini. Let me speak out.
Wanasema ni ile kibabe yani, so utanipenda, lazima tu utanipenda, yani upendo usipende.
Na kwangu mimi na represent wadada wanaotokea Arusha lakini wako kama wadada wengine duniani, romantic.
Romantic. Aha.
Very sexy. You know what I'm saying?
Eh.
Nikisema hivyo kuna watu wanaelewa namaanisha nini. Kwa hiyo mapenzi yana asilimia yake kubwa. Hivyo unajisikiaje kupendwa? To be honest, someone anakucall like, "Hello baby girl, I miss you, can I see you?"
Amazing. Amazing. Yeah.
Vitu kama hivyo, kila mwanamke anapenda, tusidanganyane. Machatachata, sijui marobaroba, manini, mabuti, manini, haya hayahusiani kabisa na uhalisia wa sisi wanawake.
Mm.
Sometimes we have to know our nature, ni to be loved.
Mm.
So mimi na hapa 90% na nikikupenda, yani nikikukamata uchomoki. Hawezi kuchomoka hapa. Let me be honest, yaani hauchomoki.
Malavidavi kama yote.
Sababu wanawake tumepewa pia nafasi ya kuweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Utapika, utaajiriwa, utafanya music, utafanya hivi, utakuwa mama, utakuwa dada na wherever. So nadhani mimi kwa kweli naweza kushikilia sehemu nyingi nyingi.
Multitasking person, woman.
Yes. Napenda mapenzi kwa kweli sana.
Unahisi ni nini ambacho huwa kinapelekeaga kunakuwa na unyanyasaji wa kijinsia?
Especially kwa sisi watoto wa kike, na
Aha.
mi nadhani kwanza unyanyasaji ni kwa sababu especially kwa upande wa wanaume wanatunyanyasa kwa sababu wanajua sisi tukipata nafasi ni watu wabaya sana, ni watu ambao tuna uwezo wa kumiliki chochote. Kama sasa hivi tunamiliki nchi na dunia, sasa hivi ni wanawake, kuna project nyingi. That means kwanza tumejitahidi sana kuwaprove wao wrong, lakini wanatunyanyasa ili tuwe na ile inferiority ya kuwaza kwamba sasa itakuwaje, kwa nini tusifanye hivi?
Mhm. Mhm.
Lakini kiukweli wanawake tukisema tunashikilia kitu, tuna powerful kubwa sana. Ndio maana hata kati ya mwanamke na mwanaume tukikosa vyakula ndani ya siku 3 4, sisi bado tuna survive. Kwa hiyo ogopa sana. Ndio maana wanatuwekea ile kuogopa kwamba sisi hapa kutunyanyasa, na sisi tukinyanyasika kwamba tutajihisi kama hatuwezi. Lakini sasa hivi yani tumekuwa educated, tumeendelea. Nadhani wanawake sisi ndo tunashikilia nchi, sisi ndo tutashikilia kila kitu miaka ijayo. Kwa hiyo ubaguzi utaisha.
Yeah. Mhm.
Yes.
I see. Tutashikilia, tutashikilia.
Tutashikilia bado, yani tuna muda mrefu sana.
Ikatokea kuna unajua kuna wasichana ambao bado wanapitia haya mazingira. Kukatokea kuna kaugomvi kidogo wewe na mpenzi wako. Ukahisi kama hapa panaweza pakatokea jambo la mimi kuweza kujeruhiwa ama pakatokea tukio la aina yoyote, ni nini unatakiwa kufanya?
Sio ni
Kuna mwingine anasema inabidi nijifunze ngumi na mimi akirusha na mimi ninaye, au chochote kilichoko karibu na mimi nitamrushia.
kwanza kabisa huwezi kukubali kushindwa. Why? Kwa nini ushindwe? Ni kweli sometimes unaweza kuangalia mazingira yako, unaweza kufanya nini ili ujitetee.
Mhm.
Lakini kwangu mimi sitakubali, nitakutoboa macho.
Mhm.
Hata nikutoboe sehemu, yani sikubali. Nitaangalia namna yoyote ile ya kukuzidi. Yeah.
Mm.
Nadhani hicho ni kila mtu ambacho anaweza akawa nacho kichwani, kwamba ikatokea situation kama hiyo, sitakimbia kukimbia eti kwamba nakimbia nikajina nini, si no, hapa tunaenda wote kikike, tunaenda wote inavyotakiwa.
Eh.
Yes, tuko pamoja.
Yaani mi nilijua labda utasema nikianza kuona hayo mazingira mimi nitaomba msamaha au mimi na labda mimi nitakimbia.
Sio mimi kwa kweli, hapana, kwa kweli.
Kwa hiyo hapo ngumi mkononi, na baada ya hapo mtasameheana au utamsamehe?
Yaani nitamsamehe huyu anayetaka kunijeruhi au
Eh, sasa ni bebi wako, imetokea tu mmekuwa na kaugomvi fulani, lakini Baada ya hapo sasa unamsamehe au unasema mapenzi hayo basi?
Kwanza mapenzi namsamehe kama nakupenda, tunapigana kidogo afu baadaye tena baby you know what, yani ilikuwa fulani hivi sasa tunaanza kupeana zile move nini zilikuwaje.
Eh. Wacha. Wacha.
Nadhani mapenzi watu wanajua washai kupendana sana.
Mm.
Yani inapendeza mapenzi kidogo mnapigana, kidogo mnaminyana, kidogo ni so, huyu ni nani, kuvunja kidogo simu, yani nakwambia mapenzi hayo ndio yanayokaa.
Uh-huh. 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 Eh? Wai, wai, wai.
Mimi nisha experience.
Wacha.
Na yani mtu akubali kukuachia ukaenda. Sasa kidogo yani mtu usipooze sana like baby no, sijui kupokea.
Eh?
Baby yes, kwa sababu mnafanya mapenzi yenu yanakuwa kweli yana motivation kwamba leo ni nini kina happen, kesho kitatokea nini.
Eh. Yaani hiyo ndio kuwa active yani.
Kuna sababu ya kuendelea na mapenzi. Yes. Trust me. Kwa hiyo unajua ambao wamekutana na hivyo vitu, nadhani wako mpaka leo. Unajua kusikia watu wamepigana huko lakini wapogo.
Kuna mama mmoja huyo yeye alipigwa lakini baada hata ya kujeruhiwa akasema lakini mimi simwachi.
Hakuna kumwacha hapa hata kikukata mikono. Mapenzi ni matamu, lakini sasa sio tupigane ile like unaniumiza.
Eh.
Kuna mapenzi kidogo mnapigana kimapenzi pia. Kwamba kidogo kakupiga kibao kweli baby unanipiga kibao na wewe na nini yani fulani sasa sio ile ya ku you know what I'm saying?
Oh. Eh. Unarudisha kibao ya kujeruhiana.
You know what it is.
Aki ya nani Trix umenimaliza. Haya ndio mapenzi ya vijana lakini huwa wanadanganyana kwamba ukijeruhiwa kidogo umependwa, au ni ile makeover ndio ambayo huwa inachukua akili zenu zaidi.
Yes. Asidanganye.
Yaani ile baada ya kukosana akija kuomba msamaha, ile omba msamaha yake ndio unayoipenda.
Yaani sio ile omba msamaha tunapenda kwa sababu sisi ni wadhaifu kwa waume zetu.
Mhm. Mm.
Sio in a negative way, lakini in a good way.
Aha.
Mtoto wa kike lazima sometimes ukija kupetiwa na wewe uende na flow. Lakini sasa sijamaanisha pia wanaume watupige, like unajua kuna watu wanapigwa Wanapigwa, wanafanyiwa majeruhi, wana madamu.
Mhm. Mm. Anajeruhiwa, anabaki na maalama, makovu.
Kuna ile mpenzi mwanaume unampiga mpenzi wako fulani ya kimahaba kwamba kidogo mna stimulate pia mapenzi, lakini sio unampiga mwanamke unampasua mna nini.
Eh. Mm.
Mapigano yako aina nyingi mbalimbali. Nikisema hivyo nadhani mnanielewa. Mapigano gani? Mapigano.
Akiana ni Trixy, umenimaliza. Mimi nyanyua mkono mara hii moja, hata kama kuna mengi mazuri mangapi umenifanyia na kuacha, hamna kitu naogopa kama mimi kuguswa. Kwa kweli mi naachana nayo mahusiano, kwa sababu once ukinipiga mara ya kwanza utarudia mara ya pili, who knows mara ya tatu itaifikia kwenye stage gani. Mi mapenzi hayo ya kubembelezwa baada ya kupigwa na maumivu sitaki.
Lakini pia inategemea mtu asikupige kwa sababu ya vitu ambavyo havipo. Mfano anakuta labda message ambazo sizo, au mfano unamuuliza nimekuona na mdada gani.
Mm.
Yaani kwa kweli nadhani mapenzi hatuna namna ya kuyamaliza kwenye kuyadefine.
Kuna mwingine. Mm.
Lakini basi all in all msipige wadada.
Yeah.
Yes.
Na kila mtu ana njia yake ya kuhandle mahusiano yake, yeah.
Mapenzi, yes.
Na ndio maana mara nyingi huwa tunasema mahusiano hayana formula.
No.
Kila mtu ana namna yake ya kuweza kujisort out, kuomba msamaha au kurudiana na mpenzi wake, au mwingine ndo kama mimi, yani sitaki kabisa kurudi.
Penzi.
Ehe, ukisha.